Allah.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Assalamu alaikum mtazamaji wa Zinjibar TV. Crew nzima ya Zinjibartv leo ipo katika kijiji cha Kibele, kijiji ambacho kipo wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Kibele ina umbali wa kilomita 18 kutoka mjini Unguja na utatumia takriban dakika 15 kufika hapa. Crew nzima ya Zinjibartv leo ipo katika taasisi ya PDS. PDS ni taasisi ambayo ipo kwa lengo la kusaidia wazee wenye mazingira magumu na kuwawezesha vijana kuweza kujiajiri. Muhaimina Abdul Karim, yeye ni afisa mipango na miradi wa taasisi hiyo. Atakuja hapa kutuelezea kwa sababu wanasema leo PDS wana jambo lao. Kwa hiyo Muhaimina Abdul Karim atatuelezea kwa urefu jambo gani ambalo leo wanalifanya PDS.
Naitwa Muhaimina Abdul Karim, ni afisa mipango na miradi katika taasisi ya PDS. Taasisi ya PDS ni Perspective Development Skill, ni taasisi ambayo inajishughulisha na kusaidia vijana, kuwapatia fursa mbalimbali na kusaidia watu ambao wasiojiweza. Leo hii tupo katika uchinjaji wa nyama kama vile ng'ombe pamoja na mbuzi, na tutatoa sadaka hii kupitia vijiji mbalimbali kama vile kijiji cha Kibele pamoja na kijiji cha Bungi, na tutagawa kwa watu ambao wale wenye hali ngumu. Pia tunaye katika hafla yetu hii katibu wa mkurugenzi kutoka PDS Ramla Ramadhan Amer atakuja kufafanua zaidi katika shughuli yetu hii ya
Majina naitwa Ramla Ramadhani Amir, ni Secretary of Director kutoka PDS. Taasisi yetu inajulikana kwa jina la PDS, Perspective Development Skills, na lengo la taasisi yetu ni kusaidia jamii pamoja na vijana katika kujikwamua kimaisha. Tunatoa fursa mbalimbali kwa vijana katika kujiendeleza katika maisha, na pia tunatoa misaada mbalimbali katika jamii kwenye watu wenye hali ngumu. Leo tuko hapa kwa lengo la kutoa swadaka katika jamii mbalimbali zenye uhitaji maalum ili kuweza kujumuika pamoja kusherehekea pamoja katika siku yetu hii ya leo. Na pia hapa tuko na volunteer wetu kutoka Misri, wameungana na sisi pamoja na taasisi yetu katika kuongoza hili zoezi letu. Pia tunaye director kutoka PDS atakuja kuongea machache kuelezea PDS taasisi yetu jinsi inavyofanya kazi.
Name is Abdallah Hamad. I'm director of PDS organization. And today we are here, it's Eid in Zanzibar, Eid al-Adha. And we are here with many volunteers from Egypt, from France, from different countries, Morocco, Comoro, and so many countries like that. And today is Eid, and because we are a lot of our community, there is a lot of poor people. Then in collaboration of Have a Dream organization in Egypt, we are going to donate a lot of meat to the different community. And as you see here, we have a lot of animals, cows and goats. And inshallah today, the community of here in Kibele especially, they're going to be happy. But not only in Kibele, but also in Stone Town. There is some members of PDS, they live in Stone Town, and today they are here. They're going to get meat, and their families, they are going to be happy. You know, sometime in Zanzibar, especially in the rural areas, people, they can spend even 1 year without eating meat. So when we donate this meat to these people, they are very, very happy. And thanks to Have a Dream organization, but also thanks to all volunteers who join our summer camp, Zanzibar Summer Camp 2021. And in this summer camp, of course, we are going to do a lot of things, including today we are going to distribute meat, and some of the volunteers participate in this sacrificing thing. And inshallah, after 2 to 3 hours, we are going to distribute meat, and we will reach a lot of families, like at least 200 families are going to get meat because we have a lot of animals. So we are going to sacrifice today. We have already done, and tomorrow, inshallah, we are going to sacrifice some other animals. Still, we will distribute meat. So now here I have my friend Salma and Nuran, and they are going to speak something, inshallah, about it today. So you are welcome.
Thank you, Abdall. It's an honor For us to be all here today joining this very, very amazing place and joining in this amazing event, which is Eid Adha. I came with my friends from a very, very long distance from Egypt with Have a Dream to join the PDS and to join the villages in this amazing event. Actually, we are having much fun here and we are very happy to be joining you. And I have my friend Salma here, please.
السلام عليكم. أنا اسمي سلمى، معايا نوران. إحنا جايين من مصر مسافة طويلة علشان ن volunteer ونساعد الناس. إحنا من مؤسسة Have a Dream، جايين نساعد في أضحية عيد الأضحى ونساعد في توزيعة اللحمة بتاعة العيد. والنهاردة يوم جميل جدا. كنا مستعدين اللي إحنا نساعد الناس ونساعد في التصوير وفي الذبح وفي الطبخ وفي كل الأشياء اللي بتتعمل في العيد وفي حاجات تانية برضو في أيام تانية. مبسوطين إن إحنا هنا ومبسوطين إن إحنا نقدر نساعد، و thank you very much. شكرا، إحنا متشكرين جدا. عيد مبارك كلنا، ويا رب كلكم تكونوا مبسوطين النهارده وتستمتعوا وإن شاء الله.
Assalamu alaikum. My name is Mahmoud Abdelmajid. I'm 33 years old. I'm the founder of Have a Dream. In Have a Dream, we organize cultural exchange and volunteering programs. We have programs in around 35 countries. Most of them is in Africa. We are here in Zanzibar with a team of 15 volunteers. We have like many activities. First, we will have some activities with the children here, and then we have some activities with the local community. And by the end of the program, we have activity like we will make glasses for the kids. We make like a medical check about them for glasses. If their eyes is okay, we will not give them something. But if they have a problem in their eyes, so we'll make them glasses for them. It's our happiness actually to be here in Eid al-Adha with the volunteers from Tanzania, and we hope every year we will be here for that sacrificing and distribute the meat with the families here. Thank you so much.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ulivyojionea viongozi mbalimbali wa PDS walisimulia machache, lakini pia sponsor wao na ni volunteer kutoka nchini Misri pia wameongea machache, nadhani umepata kuwasikia. Lakini mtazamaji wa Zinjibar TV, bado zoezi zima la siku hii ya leo ambalo limeandaliwa na PDS la uchinjaji linaendelea. Kwa sasa ni sikuchoshe, labda twende tukajionee zoezi zima na hali halisi ilivyo kwa sasa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Africa Dream Organization، أضحية باسم باسل محمد عبد المولى معزة. الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا.
Africa Dream Organization، أضحية باسم رامي وائل محمد، الأضحية معزة.
Bismillahirrahmanirrahim.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر.
Africa Dream، أضحية باسم حامد محمد حامد، رامي حامد محمد، لؤي محمد عادل، شيماء محمد عادل، أحمد حجازي، أحمد سعيد، وليد أحمد محمد جاد، بقرة. الله أكبر.
الله.
Africa و Dream Organization أضحية باسم حامد محمد حامد، رامي حامد محمد، لؤي محمد عادل، شيماء محمد عادل، أحمد حجازي، أحمد سعيد، وليد أحمد محمد جاد.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, baada ya kumaliza zoezi la uchinjaji, sasa tunaingia katika zoezi la ugawaji, na taasisi ya PDS pamoja na masponsa wake ndio wanaosimamia zoezi hili kwa ufanisi wa hali ya juu, na wanakijiji kama ambao tunajionea ndio walengwa hasa halisi wa zoezi hili. Wacha tupate mawili matatu kutoka kwa wenye taasisi husika ambao ni masponsa, na baadaye tutapata mawili matatu kutoka kwa wanakijiji halisi.
Hello everyone, we are here distributing meat to the people of Zanzibar. This is a very beautiful day today. We're celebrating Eid, Muslim, very famous Muslim celebration. We are from Have a Dream, an organization. We're coming here to help with a lot of things, charitable activities. And now we are distributing the meat to the people in Zanzibar with limited resources to help them in this very special Eid day.
Thank you.
Thank you.
Baada ya kumsikia volunteer na sponsor wa PDS, wacha tupate mawili matatu kutoka kwa wanakijiji wenyewe, wamepokeaje msaada huu au sadaka hii?
Niseme jina langu Lutfia Abdalla.
Umepokeaje sadaka hii kutoka kwa taasisi ya PDS?
Tunashukuru kwa sababu kitu ambacho alikuwa hajakitegemea. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi kwa kupata msaada huu wa nyama. Mwenyezi Mungu akujalieni kila laheri kwa kugawa msaada huu.
Labda wito wako upi kwa taasisi nyingine kama hii inayojiweza kutoa sadaka kama hizi?
Wito wangu naambia kwa kila anajihisi kwamba ana uwezo awagae wanyonge, atoe sadaka kwa kuwapa watu ambao walikuwa hawajiwezi. Wasikae wana vitu wakavikumbatia wakati kuna watu wanahangaika kupata vitu kuvitafuta kwa wakati wanavyo watoe wape watu.
Mimi diwani wa wadi ya Bungi, lakini pia ni memba kwenye taasisi yetu ya PDS. Tumekuja hapa kwa lengo moja, kama tunavyojua leo ni siku yetu njema, ni siku yetu ya sikukuu ya Idi, na tumefarazishwa kuchinja kwa alichonacho, lakini pia tupeane kwa yule ambaye mwenye uwezo. Kwa hiyo tumeona kidogo chochote kitu tulichonacho tulete hapa, angalau nawe kukusaidia japo kula na ndugu zetu. Kwa hiyo tunakuomba ukipokee. Hii taasisi ya PDS ipatikana Kibele, sijui kama tayari ushawahi kuisikia au kuiona.
Sija nilikuwa naenda yule mwanangu tu yule Hadija yule, lakini sasa toka alipoondoka huyo mlezi wake ndo hajaenda, haendelee kuendelea tena, maana alikuwa anaenda na yule Asha yule, sasa ndo alikuwa anaenda na sasa alipoondoka alipoolewa tena.
Unajua, lakini taasisi ya PDS unaifahamu vizuri, lakini kidogo taasisi ya PDS
Sijui maana yeye ndo kusoma, lakini ndo tunasomeshwa hapo na endelea nini, nilikuwa naenda anamfuatilia yule mwanangu.
inaisaidia kwa
Hassan Haji, nakaa Bungi Mwembe Kiwete. Nitasema asante sana kwa kupata zawadi hii, asanteni sana. Maoni ya nini sadaka hii, nitasema asanteni tu.
Shukran.
Haya, asante.
Kwa jina naitwa Mwaka Kombo, mkazi wa Bungi. Nimesema kwa sadaka hii namshukuru Mungu mpaka sasa, asanteni.
Latib Musa ni diwani wa wadi ya Bungi, lakini pia ni memba kwenye taasisi yetu hii ya PDS. Leo tumeona kwamba ni sikukuu yetu ya Idi na ni wajibu wetu kuchinja kwa yule ambaye aliyekuwa nacho. Tumechinja jumla ya ng'ombe watatu na mbuzi 15. Tumepita kwenye hizi nyumba ambazo zenye mahitaji maalumu zaidi. Tumeziangalia hizi kwanza kwa ajili ya kuwapelekea sadaka Jumbi Kibondeni, Bungi, Kibele pamoja na sehemu nyingine. Kuna taasisi nyingine ambazo zinazojiweza pia tunaomba ifanye kitu kama hichi, kwa sababu tunatoa kwa ajili ya sadaka kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa kujionyesha.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ulivyojionea zoezi zima la uchinjaji na ugawaji wa sadaka hii iliyoandaliwa na taasisi ya PDS hapa Kibele. Kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, shukrani za dhati zimwendee Prince Papa Abdullahi Mswiri, kamerameni wangu. Lakini shukrani za dhati zimwendee dereva wetu anayetufikisha maeneo mbalimbali ya visiwa hivi kwa ufanisi mkubwa, Bwana Ali Mgomba.
Shukrani za dhati zimwendee mkurugenzi wetu nguli gwiji Sheikh Salum Marizia. Mtazamaji wa Zinjibartv, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ali Mohamed, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.